Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa ruhusa ya kumalizia, sio kwanza.
Anza tu, anza.
Bwana Yesu asifiwe.
Utamaliziaje bila kuanza?
Nitafanya haraka kushuhudia haraka kuhusu paka jinsi alivyokufa. Siku ya Jumanne nilikuja hapa kwenye maombi, nikaondoka nyumbani. Na kawaida kuamka kila asubuhi saa 11, saa 11 kasoro nisome neno alafu niingie kwenye maombi. Nikawa nimeingia kwenye maombi, ghafla maombi yakanijia. Nikamwambia Mungu, hivi umesema tukuite na utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa na ajabu mno. Jambo kubwa la ajabu ninalotaka kuona siku ya leo nyumbani kwangu, roho yoyote yani inayetumia kitu chochote, mdudu, ndege au mnyama aina yoyote, kwa njia ya kichawi kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, nataka nikuone na nione hayo makuu siku ya leo. Nikamaliza maombi yangu, nikaanza kuendelea na shughuli zangu. Baada ya hapo nikatoka nikaenda dukani. Niliporudi kutoka dukani nikamkuta mamangu mkwe na watoto wangu wako wanashangaa hapo nje.
Unashangaa.
Nikawauliza ni nini? Mama akaniambia huku ndani kwako uliweka dawa ya panya? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia watoto wako wamemkuta paka amekufa jikoni mahali kuku wanapolala.
Amekufa.
Nikamuuliza Noeli, umemgusa? Noeli akaniambia, nilichukua fimbo nikamburuta nikamtoa hapo nje.
Kumbe amekufa mchana mchana.
Yaani ni asubuhi, yani ni ile asubuhi ndo
Asubuhi asubuhi. Okay,
Nikamtoa hapo nje. Nikamwambia mwache. Mimi nilipofanya hivyo basi nikajua ni Mungu amejibu maombi yangu. Hivi ninavyotembea, mwache, ni Mungu amefanya kazi yake. Mama akaniambiaje, una maana gani ya kusema hivyo? Nikamwambia hii ni wiki ya pili baba yetu Nabii Niko akisema ya kwamba paka yeyote anayetumika kichawi akikanyaga kwa nyumba ya mtoto wake anayesali mahali anapo
Oh!
kwenye madhabahu yake anakufa. Nami naamini ndio hiyo imetokea. Mama akaniambia ni kweli, sasa siafe na yule anayetusumbuaga usiku. Nikamwambia naye akija atakufa.
Na yeye.
Nikaondoka. Mtoto akaniambia ni kweli mama, baba alisema siku ya Jumapili paka wa kichawi wanafanyaje? Wanakufa. Akaniambia lakini huyu paka ni wakina fulani ambaye ni jirani yangu. Nikamwambia sawa. Mama akaniambiaje? Kama hivyo mwambie watoto wasiseme hivyo. Mwenye paka akisikia unasema hivyo atasema umemuita yeye ndo mchawi. Mwambie nikamwambia sawa. Nikanyamaza nikaendelea na shughuli zangu. Yule mama akapita, ni rafiki yangu kweli. Akapita akaniita, akanisalimia, akaondoka akapita, kwa sababu pale kwangu wanapita wakienda kuchota maji mtoni. Sasa nikawa naumia, ninataka kumshirikisha hili jambo. Tunashirikishana mengi, nilitaka pia nimshirikishe hili. Sasa akirudi nikamwambia Majeni, sijui nini kimetokea hapa kwangu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambiaje? Kuna asubuhi nimeondoka nimeenda dukani, nimemkuta Noeli na bibi yake wanamshangaa paka amekufa huko jikoni kwao. Ambia yuko wapi? Akaniambia yuko hapa. Kaja na ndoo yake ya maji akamwangalia sasa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama Noeli, sijui nifanyeje. Sijui nitupe ndoo nirukeruke nipige vigelegele au nifanye nini? Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia ni muda mrefu sana mdogo wangu tujakaa wawili. Ningekusimulia matendo ambayo yanafanyika pale kwangu ambayo chanzo ni huyu paka.
Piga kelele za shangwe. Wako wapi watu wenye imani waseme?
Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia ni historia ndefu sana. Yaani hapa ni mambo mengi, mimi nimeharibikiwa na mambo mengi. Na vitu vingi sina sasa hivi vimeharibika. Lakini chanzo ni paka. Paka huyu nilimchukua kwa ajili ya kula panya, lakini amegeuka amekuwa anatumiwa kichawi. Nikamwambia sasa mimi baba yangu amesema mpaka yote wa kichawi akifika kwa mtoto wake yote anayesali kwake anakufa. Naona amefika kwangu, kama alikuwa amekuja kwa ajili ya kufanya mambo yake amefika mwisho.
Pe Yesu heshima ya makofi.
Akaniambia kweli namshukuru Mungu hata na mimi kwamba Mungu amenijibu. Mungu anaweza kumjibu mtu kwa njia yoyote. Mimi nilienda mahali, sijui ameniambia sijui kwa mtumishi, sijaelewa ni kwa nani. Akaambiwa chanzo matatizo yote ni huyu paka. Alitafuta namna yoyote ya kumuua ile paka lakini ilishindikana. Akasema anahudhuria maombi Safina, analeta fruto, chumvi na maji ananyunyiza ndani. Kwanza
Fruto, chumvi na maji vyote ananyunyizia.
ananyunyiza. Na baada alipoanza kunyunyiza yule paka akawa anamtoroka.
Na leo nataka nikwambie usiende kununua chumvi ya mboga na chumvi ya kumwaga juu. Achana nayo. Sema amina.
Ananyunyiza, alipoanza kunyunyiza yule paka akawa anatoroka. Akifika getini anatoroka. Sasa siku hiyo nikamwambia baada ya hapo, nikamwambia basi Mungu amemaliza kazi yake. Akaniambia haitoshi, nataka nimpelekee mume wangu naye Shuhudie. Nikamwambia sawa.
Unaona issue ilivyokuwa kubwa?
Nikamwambia sawa. Noel akamchukua akampeleka kwa mume wake. Mume wake akasema amefia wapi? Amefia kwa Manuel. Aise, kwa Manuel pale ni moto. Hapafai.
Ni nani hajui hiki kitu? Mwisho wa yote.
Mwisho wa yote nikamwambia Mungu atukuze, lakini pia ni washauri ya kwamba sio mwisho wa matatizo, niendelee kumuomba Mungu. Tukaachana, mimi nikaendelea na shughuli zangu.
Asante, mpe Yesu makofi, mpe maiki huyo.
Siku ya maombi ya paka, kwangu kuna paka yuko kama mtu, ukimsemesha na kuangalia kama mtu. Nikienda sokoni nikirudi nikiweka vitu vyangu anafungua.
Huyo paka anafungua.
Anafungua.
Unajua, ngoja. Unajua kuna paka, jamani sikilizeni. Unajua kuna paka wanaiba paka hela. Wewe unaona hela zinaisha. Kuna watu wengi wanasema unajua ndani niko peke yangu lakini hela zinapotea. Wanakujaga wanachukua wanaondoka. Paka mtu amededi.
Siku hiyo nikamuuliza mtoto wangu Martin, nikamwambia huyu paka ni wa kawaida, paka gani? Akaniambia mama mwache huyu paka sana kamata. Nikamwambia mimi sitaki, kuanzia leo natafuta fimbo, nakaa hapa mpaka saa 3 nimpige nimuue. Akaniambia mama usimuue ni dhambi. Nikamwambia kwa nini anafungua mzigo yangu?
Paka gani huyo anafungua? Mafurushi yeye anafungua?
Siku hiyo nimeleta mboga, nikaweka kwenye ndoo nikafunika jikoni, nikafunika, nikaenda kwenye ndoo, nikaenda kwa dada moja kumsalimia.
Kwenye ndoo. Ngoja kwanza, ngoja.
Kurudi
Kwenye ndoo ukaweka samaki, alafu ukafunika.
nimeweka kwenye ndoo samaki, nikafunika, nikaenda kwa jirani kumsalimia, alikuwa anaumwa. Kurudi ndoo amefunua, amekula samaki kilo nzima.
Ameshafunua. Sikiliza, amefunua mfuniko wa nini? Wa ndoo akala. Baada sasa ya maombi ya kinabii.
Siku ya maombi kuniambia wenye paka wanaekaa ndani wanatumikisha watu. Siku 7 aliondoka. Baada ya siku 7 mpaka na leo simuoni.
Aenda kufia huko.
Ameenda kufia na chanjo ilikuwa mtoto wangu anapata shida kwa ajili ya yule paka. Yaani kuanzia sasa hajaonekana na mtoto wangu ametulia.
Kwa hiyo mpaka leo hajaonekana tena.
Alikuwa hatulii kama yule paka anavyozunguka pale na mtoto wangu anazunguka kama hivi.
Kumbe paka akizunguka na mtoto hatulii.
Na mtoto anazunguka kama paka.
Na tangu paka ameondoka mtoto ametulia.
Mtoto wangu ametulia.
Anayestahili heshima ni Yesu Kristo aliye hai. Asante, asante. Mpe. Usiondoke hapa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nina ushuhuda wa kufa kwa mapaka, sio mmoja wala wawili. Walikuwa watoto wa paka wanne. Watatu walikufa kwa mstari wakiwa wamejipanga kabisa, na mmoja alifia kwenye gari. Yaani nimekuja kugundua kwamba natembea na paka ambaye ni mfu baada ya kufika sehemu ambayo tunafanya project yetu. Akatoka kijana wetu mmoja anaitwa Chris akaniambia, madam, lakini kwenye hii gari yako ina shida. Nikamuuliza ina shida gani? Nikamwambia lakini nagundua ina shida, huenda ni tairi ya nani? Tairi hiyo ya mbele ina tatizo, maana yake nikiingia barabarani inalia mgurumo ambao sio. Hapo nilikuwa sijagundua kwamba mapaka amekufa. Na
Mapaka mangapi?
matatu la nne lilifia kwenye gari.
Mapaka manne.
Sasa katika wiki hiyo ambayo tulikuwa tunaombea hiyo paka, ilikuwa ni siku ya Jumapili, tumekuja baba akasema kwamba wiki hii mapaka yatakufa, mapaka yote ya kichawi naamuru kwamba yatakufa. Wiki hiyo ya nyuma sasa tulikuwa tunasumbuliwa kweli na paka, na walikuwa wanalia chumbani kwangu, yani nje ya dirisha wanalia hapo kwa sauti mbalimbali, huyu akilia ehe kama watu, sauti nne, utafikiri sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Kama mtu. Wanaimba kwaya. Wale walikuwa ni wana bendi, sio kwaya. Ilikuwa ni bendi. Wale walikuwa ni wana bendi. Bendi ya kuzimu.
Yani wakiwa wanatukosesha amani kabisa. Yani mume wangu ni mtu ambaye analala sana, lakini wakati sasa paka wanakuja, yeye mwenyewe ndiye anakuwa wa kwanza kuniamsha. Unasikia mazao, unasikia paka hao. Nikamwambia
Habarikiwi na hizo nyimbo. Walikuwa na bendi yao.
Sasa katika hiyo wiki, yani ikafika sehemu kwamba yani tulishindwa kabisa kulala. Ikafika sehemu siku hiyo ya Jumatano, mimi nikaamka kabisa, nikamwamsha mume wangu, nikamwambia hao watu sasa wamebadilika, sio mapaka tena, wako hapo nje wanafanyaje? Wanafanya vitu vyao, twende. Mume wangu akaniambia, ah bwana, hamna kitu kama hicho. Nikamwambia Baba Prince twende, tukatoka. Mimi nikatoka mpaka getini, lakini hatumuoni mtu. Baba Prince yuko mlangoni ananichungulia tu kwamba naenda wapi. Mimi nikaenda mpaka getini, nikaa na kemea, naomba, na kemea, nikazunguka nyumba nzima, naomba, na kemea, naomba, na kemea, na yeye hawezi kurudi ndani, aniache nje. Kwa hiyo yeye amekaa tu pale mlangoni anasubiri.
Wewe umebaki kwa jina la Yesu, damu ya Yesu na wakemea na wazungushia moto.
Watupia moto wa kutosha.
Moto wa kutosha. Basi mimi nikarudi ndani. Kumbe kurudi ndani ndio siku hiyo sasa mapaka anakufa. Kurudi tu ndani, tumekaa kitu kama baada ya lisali moja, tunasikia sasa ndio yanalia. Mmoja akadumbukia kwenye pipa la maji la jirani, alikuwa anaruka sasa kurukia ukutani wa nyumbani kwetu, akadumbukia kwenye pipa akawa analia. Sasa wale wawili wakaja pale dirishani kwetu, akafa wa kwanza hapa, wa pili hapa, watatu ndio akafa kwenye hilo pipa. Sasa wa nne nafikiri akawa anatafuta jinsi ya kujichomoka, akaenda kanasa kwenye gari ya mume wangu. Sasa mimi hiyo baada ya siku mbili nikatoka na gari ya mume wangu, maana yake hakuwepo. Nafika sasa site, Christian ananiambia, "Madam, lakini gari yako haiko sawa, ina shida, inanuka kweli." Nikasema haina issue bwana, huenda ni panya amefia humo. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani siku hiyo mume wangu sasa amerudi sasa kutoka safari. Sasa mbona kuna harufu ambayo sio ya kawaida hapa? Nikamwambia kuna mapaka alikuwa amekufa, lakini nimeshamuita Manji ameyatoa. Akaniambia lakini bado kuna nuka.
Ndio.
Basi alikuwa na baba mkwe wangu mkubwa. Akasema bwana, hebu tuchukue hii gari tufanyeje? Tupeleke kwa kuna fundi huaga anatengenezaga magari, tupeleke afungue ajue ndani kuna nini. Kwenda kuangalia ndani, paka amekufa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mapaka yote yalikufa, na tokea hapo hakuna hata mmoja tena.
Nataka nikwambie neno la kinabii ni mamlaka ya Mungu. Na nataka nikwambie sasa leo ni zamu ya kupiga nyoka.
Nyoka.
Roho yoyote ya mtu inayofanya kazi kwa hila haitajifisha na haitabaki salama.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.